Ex parte kusimamisha mkutano wa chama cha mawakili. This is disgraceful. Sijawahi in my whole entire life kusikia judiciary inafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza haki ya kuassociate, ya kukutana, ni haki msingi, ni haki msingi sana kwenye katiba. Wewe jaji, mtu anakuja kwako anasema kwamba nataka utoe ex parte order. Ex parte ina maana kwamba bila kusikiliza upande wa pili. Mimi mtu mmoja, mimi fulani bin fulani, nataka chama cha watu waliokuwa zaidi ya 9,000 wasikutane, mwito wasikutane kwa sababu whatever, kwa sababu haujaitwa vizuri nini. Honestly, unachukua haki ya watu kukutana, haki ya kuassociate, haki msingi. Hawataki kukutana kufanya fujo, wanataka kukutana kujadiliana, kujadiliana. Mtu anakuja mbele ya jaji na status quo. By the way, ex parte order inatakiwa idhibiti status quo. Status quo ni haki ya kukutana. That's the status quo. Unachukua, unafanya ex parte order, which is the order waloomba, the final order. Kwa sababu final order lazima itakuwa wasikutane, si ndio? Ndio huu mkutano umeitwa kwa kimakosa. Kwa hivyo unatoa ex parte order inakwenda sambamba na final order. Come on, this is fundamental. We all know this is wrong. We know this is wrong. You cannot, kuna mambo fulani sote tunajua are wrong. As much as we know, kama kwenye kesi yangu mimi, Feleshi katoa uamuzi, ananisuspend bila ya kunisikiliza, alafu anasema mpelekeni kamati ya maadili. You've already punished me. Alafu you're punishing me again. It's double jeopardy. Hii inaitwa double jeopardy. Na nilikuwa nategemea kwamba Feleshi alikuwa DPP, ataelewa maana ya double jeopardy. You can't do that. You can't punish me twice. Lakini wamefanya. Because they can. They don't abide by the law. They don't abide by maadili. They don't abide by... I find it impossible kusema na haki. It's impossible. How do you give that order? Kwa hivyo, mimi nilipata, it made me sad. It made me sad. Kwamba mahakama yetu imefika hiyo stage kwamba jaji anatoa order kusimamisha mkutano legal, mkutano uliokuwa legal wa watu, haki, anachukua haki ya watu kukutana na kujadiliana. Basi kama Watanzania, jaji anaweza kuchukua haki yetu ya kukutana na kujadiliana, we have a big, big problem.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.